Ni kweli kabisa, bila kupoteza muda Mr. John alianza harakati za kutafuta mteja. Alitoa taarifa kwa madalali wote kwamba alikuwa anauza nyumba. Na ni kweli kabisa, ndani ya siku chache mteja alipatikana, walikubaliana bei na nyumba ikauzwa. Aliyenunua hiyo nyumba alikuwa na nyumba nyingine. Kwa sasa aliwaacha waendelee kukaa mpaka pale ambapo atakapohitaji hiyo nyumba. Mr. John pamoja na Zuena waliendelea tu kuishi pale pale kwa msaada wa huyo aliyenunua hiyo nyumba, kwa sababu hakuwa na haraka ya kuhamia. Kitendo cha Bwana John kuuza nyumba yake hakikuwafurahisha kabisa wazazi wake. Walimuita kwenye kikao cha familia na kisha kuzungumza naye. Kusema kweli kabisa, uamuzi uliofanya Bwana John sio mzuri. Kwa dunia ya sasa hivi nyumba ni kitu muhimu sana. Kwa ni kosa kubwa sana kuuza nyumba mwanangu. Alikuwa anazungumza pale mzee Mbaga ambaye ni baba yake mzazi na John. Mwanangu, anachozungumza baba yako ni sahihi kabisa. Ile nyumba umehangaika sana pamoja na mke wako hadi mkaijenga. Na tena mke wako Mary ndiye alihangaika zaidi hata kuliko wewe. Leo hii unaiuza na tena bila mke wako kuwepo. Hii sio sawa kabisa mwanangu. Alikuwa anazungumza vile mama yake na John, lakini sasa maneno hayo yote alikuwa anaingilia sikio moja na kutokea sikio la pili. Kauli ya mama yake kwamba eti Mary ndiye aliyehangaika sana ilikuwa na mtibwa kweli kweli Bwana John. Mama, kusema kweli kabisa ni kama unanikosea heshima mtoto wako. Najua ni kweli kabisa kwamba unampenda Mary ndio, lakini upendo wenu kwake usiwafanye mnikosee heshima mimi. Ile nyumba aliyejenga ni mimi na jasho langu lilifanya ikawa vile. Kauli ya kusema kwamba yeye ndiye ambaye amehangaika kujenga sio sahihi kabisa mama. Alikuwa anazungumza vile kwa majigambo kweli kweli Bwana John. Walijaribu kumuelewesha lakini ilikuwa ni bure tu. Na kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kuzungumza naye ndivyo alikuwa anazidi kuwa mkali zaidi. Aliona ni kama vile alikuwa anaingiliwa mambo yake binafsi. Basi sawa mwanangu, naona kadri vile ambavyo tunazidi kuzungumza ndivyo unazidi kupandisha hasira zako. Sisi wazazi wako tumeamua kitu kimoja. Kuanzia leo hii tunaomba usikanyage tena hapa nyumbani kwetu, lakini pia kuanzia leo usije ukategemea utapata msaada wote kutokea kwetu. Alikuwa anazungumza vile kwa mzee Mbaga, na alikuwa anazungumza kwa sauti ndogo, lakini ilikuwa inaonyesha ilikuwa inamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Sawa tu, mimi siwezi kabisa kukanyaga tena hapa. Kwani mlikuwa mnanisaidia kitu gani nyinyi? Mbona mmekuwa mnanifilisi tu kila siku? Ama pesa ambazo mlikuwa mnanikopesha ndio zinawafanya muone mmenisaidia sana? Alikuwa anazungumza vile kwa dharau kweli kweli Bwana John, na huku alikuwa anasimama na kuangalia kwa jeuri na kuondoka zake. Hakufika mbali Bwana John akarejea tena. Na pesa yenu mliokuwa mnanikopesha ninawaletea leo leo hii ili kusudi tusijuane vizuri. Nisije nikafa mkaanza kunisimanga kwamba mlikuwa mnanidai. Alikuwa anazungumza vile Mr. John, na huku alikuwa anaondoka zake kwa dharau. Pesa zote za mauzo ya nyumba zilikuwa zimeshikwa na Zuena. Mr. John hakupewa hata shilingi moja. Mke wangu Zuena, alikuwa anaita vile Bwana John. Si uzungumze tu kile ambacho nataka uzungumze, kwani mpaka uniite? Alikuwa anajibu vile Zuena. Nilikuwa naomba zile pesa ambazo nilikopa kwa baba ili kusudi nikawalipe, kwa sababu wananisimanga sana. We mwanaume vipi wewe? Kwani kukopa nilikwenda kukopa mimi huko kwa baba yako ama? Si utafuta pesa na uende ukawalipe? Natafuta vipi sasa mpenzi wangu? Si tumeuza nyumba ili kusudi tuweke mambo yetu sawa? Kwa hivyo nipatie pesa kidogo ili kusudi nikalipe ile deni. Nyingine nitatafuta mara baada ya kunipatia mtaji na kuanza biashara. Utakuwa unaumwa kabisa jua ni sio bure. Hii pesa yote ya nyumba ni yangu mimi. Na tena yote kabisa, sitoi hata shilingi 100, wala sitoi pesa ya mtaji wala mkopo hapa. Kama unataka mtaji wa biashara, tafuta kazi ufanye upate mtaji. Na tena ukome kabisa kuanzia sasa hivi, na usiniambie tena hayo mambo yako. Kwanza biashara gani ambayo wewe utaifanya? Lakini sasa wala Usithubutu kuniita mke wako hapa John. Mke wako Mary ndiyo umefunga naye ndoa. Kwanza kabisa uliniongopea. Nimepata taarifa zote kwamba mke wako yupo. Na siku nikimuona tu naondoka zangu hapo hapo na kuacha uishi na mke wako. Alikuwa anazungumza pale kwa jeuri kweli kweli Zuena. Kutajwa kwa Mary kulimshtua kweli kweli Mr. John. Moyo wake ulianza kukosa amani ghafla tu. Amejua lini kwamba Mary yupo? Na ni kwa nini amemtaja? Hapa sasa itabidi nifanye mambo haraka haraka. Alikuwa anawaza pale tu Mr. John. Tukielekea sasa kule msituni kwenye lile pango ambalo alikuwa anaishi Mary. Pango hili pamoja na msitu vilikuwa vinaogopwa sana na watu. Na ndio maana Mary alikuwa anaishi kwa muda mrefu bila watu kumuona. Watu walikuwa hawaendi kabisa kwenye ule msitu kwa kuogopa kwamba kulikuwa na wanyama pamoja na wadudu wakali. Akiwa pangoni amelala tu alihisi njaa. Alisogea kwenye kona na kisha kuziambia zile pesa, wanangu, nakwenda kuwaletea chakula mara moja na kuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Mary, na mara baada ya kuzunguka sana kutafuta chakula alifanikiwa kuokota matunda. Aliyabeba vizuri na kisha kuelekea kule pangoni. Akiwa anakaribia kwa mbali alimuona Mr. John alikuwa anaingia pale kwenye pango. Moyo wake Mary ulijawa na furaha kweli kweli mara baada ya kumuona John. Naona mume wangu anakuja. Atakuwa amekuja kuwatazama watoto. Afadhali amekuja. Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Mary. Alianza kukimbia kuelekea kule pangoni, na wakati anakimbia Mary alijikwaa kwenye jiwe. Alianguka kama mzigo na kichwa chake kilikwenda kujigonga kwenye jiwe. Pale pale Mary alipoteza kabisa fahamu. Mr. John wakati anafika hapa aliingia kabisa mpaka pangoni. Aliangalia kushoto na kulia, hakuona kitu chochote. Alisogea kwenye kona pale ambapo kulikuwepo na lile tambara. Aise, kweli huyu ni chizi huyu. Yaani bado tu anaendelea kuyafunika haya mawe akidhani kwamba ni watoto wake. Na yuko serious kabisa, eti anawabembeleza watoto na mpaka analia kabisa yani. Alikuwa anawaza pale tu Mr. John. Alishusha mkono ili kusudi afunue, moyo wake ulisita. Aligeuka na kisha kutoka nje. Aliangaza pande zote lakini hakuona kitu chochote. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia mkate. Alitoa mfukoni chupa ndogo ya dawa na kisha alinyunyizia kwenye mkate na kisha akaweka chini. Akajikuguta na kisha kuondoka zake. Sasa akiamka na kisha akala ule mkate, habari yake itakuwa imekwisha. Yesi anajifanya kwamba ni kichaa. Huo ukisha ndo utampata vizuri katika maisha yake yote sasa. Alikuwa anawaza pale John bila kujua kwamba kama angefunua lile tambala pale kwenye kona angekutana na pesa za kutosha tu. Katika upande wa wazazi wa Mary walikuwa wanaendelea kumtafuta binti yao siku zote, lakini hawakuwa wanampata na bado hawakukata kabisa tamaa. Baba, katika hili swala mimi naona wazi kabisa kama tumekuwa ni wajinga. Alikuwa anazungumza pale Julie ambaye huyu ni kaka yake na Mary. Ni kwa nini unasema kama hivyo mwanangu? Nasema hivyo kwa sababu dada Mary alikuwa chini ya uangalizi wa hospitali baba. Wao wana wajibu mkubwa sana kumtafuta kuliko sisi. Kwa hivyo inabidi tuende kule hospitali wakatuambie ni wapi mgonjwa wetu alipo. Hapana kabisa mwanangu. Hauko sahihi kwa hicho ambacho nazungumza. Unajua kwamba yule aliyepotea ni ndugu yetu sisi na sio ndugu yao wao. Alafu kama angekuwa chini ya polisi tungefanya hivyo, lakini kwa chini ya hospitali hapana. Kazi ya hospitali siku zote ni kutibu tu wagonjwa na sio kuwalinda wagonjwa wasitoroke. Kwa sasa baba, unataka kuacha tu, si ndio? Ndio, tuache tu. Siwezi kuwashtaki kwa kosa lisilokuwa la kwao. Mary amepotea ndio. Kwa hivyo kikubwa ni kumwombea tu uzima huko aliko na kumwombea tu kwa Mungu ili kusudi siku moja arejea nyumbani basi. Sawa baba, nimekuelewa. Lakini sasa hata shemeji pia simuelewi kabisa baba. Kwa nini unasema kama hivyo? Kwa sababu tangu dada amepotea haujapita hata mwaka mmoja ameshaoa tena. Mbaya zaidi ukienda kumuuliza kuhusu dada na kujibu kihuni tu, Wala hajali kabisa kuhusu dada. Mwanangu, siku zote walimwengu ndivyo alivyo. Wanapendana tu wakati wa raha, lakini sio mbaya. Hatuwezi kumlaumu sana. Amepoteza watoto wake wote wawili. Huko hata yeye akili yake bado haiko sawa. Sawa baba, nimekuelewa. Alikuwa anajibu vile Juli. Huku kwa Mr. John, yeye mara baada ya kutoka porini akarejea tena nyumbani kwake. Akiwa njiani alikutana na kundi la vijana walikuwa wanamjadili Zuena. Unajua yule demu ni noma sana yule. Yaani anagawa ovyo sana. Alikuwa anazungumza vile Juma. Ni kweli kabisa na Juma kile ambacho anazungumza. Kwa sababu hata mimi juzi nimegusa tu kama mzaha tu yani. Nikamchota, nimekula vyangu geto, nikamrudisha kwake. Alikuwa anajibu vile Hassan, kijana wa pale pale mtaani. Lakini kwa nini Zuena anagawa sana kiasi kama hiki jamani? Mimi nafikiri labda itakuwa jamaa hamridhishi vizuri. Hampatii raha ambayo manzi anataka kupata. Walikuwa wanazidi kuzungumza vile hawa vijana. Mazungumzo haya yote Mr. John alikuwa anayasikia vizuri. Nifanye kitu gani ili kusudi Mary apate kutulia ndani? Mbona ananidhalilisha sana kiasi kama hiki jamani? Ama ndio kweli kabisa mimi nitakuwa simridhishi kitandani? Alikuwa anajiuliza pale maswali Mr. John. Aliamua kwenda kuomba ushauri kwa rafiki yake Onesimo. Itakuwa ni kweli kabisa John, wewe humridhishi mke wako. Kwa sababu siku zote mwanamke ukimridhisha hawezi kabisa kutoka nje ya ndoa. Sasa sikiliza, nitakupatia mbinu. Nilisoma jana kwenye mtandao. Kabla ya kufanya neno lolote lile muandae kwanza. Na tena muandae kweli kweli. Na muandaje sasa? Acha ushamba John bwana. Ina maana kwamba siku zote ujue namna ya kumwandaa mwanamke ama? Usinisimange basi mzee. Niambie sasa na muandaa vipi? Kuna njia nyingi sana za kumwandaa mwanamke. Njia ya haraka ni kumchezea sana mwili wake ili kusudi kuweka hisia zake sawa. Na watoto wa sasa wanasema kwamba unatakiwa kuzama chumvini. Basi sawa, wacha nikajaribu leo. Alikuwa anazungumza pale Mr. John, aliaga na kisha kuondoka. Ni kweli kabisa Mr. John mara baada ya kufika nyumbani alimuita Zuena chumbani. Bila maelezo alimvamia na kisha kuanza kuvua nguo zake. Hey, we John vipi tena, mbona papara kama hivyo? Alikuwa anauliza vile swali Zuena. Hebu tulia basi mke wangu, nataka nikufanyie kitu ambacho hajawahi kabisa kufanyiwa hata mara moja. Alizungumza vile bwana John, na huku alikuwa anavua nguo za ndani na kumtanua miguu yake. Bila kupoteza muda Mr. John alizama chumvini. Zuena alishangaa kweli kweli kuna John alikuwa anafanya kama vile. Alijaribu sana kumzuia lakini alishindwa. Mr. John alikuwa amepania kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa anafanya. Alikuwa amepania kumwonyesha Zuena mapenzi motomoto kama ambavyo rafiki yake Onesimo alikuwa amemshauri. Lengo lake Mr. John ilikuwa ni kumridhisha ili kusudi mwanamke huyu asitoke nje ya ndoa. Dakika 30 mbele, John alianza kuona mabadiliko kwenye mdomo wake. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, mdomo wake ndivyo ulikuwa unazidi kuwa mzito. E bwana, ni kitu gani ambacho alikuwa amekutana nacho Mr. John? Tukielekea upande wa pili ni katika ule msitu ambao Mary alikuwemo. Msitu huu unaitwa msitu wa Panasa. Mvua ndogo ilikuwa inaendelea kunyesha tu muda huu, na maji ya mvua yalikuwa yanatoa kwenye mwili wa Mary. Alishtuka mara baada ya kujisikia kwamba alikuwa analoana. Hey, nipo wapi tena hapa? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Mary. Aliangaza kushoto na kulia na kukuta alikuwa anaona miti tu basi. Na mbona kama niko porini? Nimefuata kitu gani hapa? Alikuwa anajiuliza vile maswali Mary. Alikuwa anajishangaa kweli kweli kwa jinsi vile ambavyo alikuwa. Sasa kwa hali hii watu si wanaweza kudhani kwamba mimi ni kichaa kweli jamani? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali Mary, akiwa anazidi kuanza kumbukumbu za tukio la moto zikaanza kumjia kichwani mwake.
Alikumbuka vizuri kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Aliwakumbuka vizuri kabisa watoto wake Anastasia pamoja na Alina. Alianza kuita majina ya watoto wake na huku alikuwa anatimua mbio. Kabla hajafika mbali alianguka kwa uchovu kwa sababu siku nyingi alikuwa hajala chakula. Alisimama na kuendelea kukimbia tu kwa kujikaza. Lakini wakati akiwa katika maeneo yale aliona kulikuwa na mikate. Mate alimjaa katika mdomo wake. Alifuata mikate na huku alikuwa anamshukuru Mungu. Lakini kabla hajashika alitokea mbwa na kisha kuichukua. Mary aliokota fimbo na kisha kuanza kumkimbiza yule mbwa. Alizidiwa mbio na mbwa. Aliinama chini na kisha kuhema kwa nguvu. Mwili wake haukuwa na nguvu kabisa kutokana na njaa. Akajikongoja na kisha kurejea nyumbani. John mume wangu, wanangu Anastasia pamoja na Alina. Alikuwa anazungumza pale Mary na huku alikuwa anaonyesha wazi ni kama kuna vitu alikuwa anakumbuka kwenye ubongo wake. Naomba nisamehe sana John mume wangu. Ni uzembe wangu tu ndio umepelekea tuwapoteze watoto wetu. Na kama nisingeondoka ule usiku pale nyumbani, bila shaka watoto wetu wasingekufa. Na kile ambacho ulizungumza siku ile ni kweli kabisa kwamba mimi ni mwanamke mbaya na nimekuja na gundu katika maisha yako. Nimeharibu kabisa maisha yako mume wangu. Alikuwa anawaza pale tu Mary. Kumbukumbu zake zote zilikuwa zimeshamrejea. Alianza kutembea na kujikongoja kurejea kule nyumbani kwa sababu kwa sasa akili yake ilikuwa imekaa sawa. Ule ukichaa wake wote ulikuwa umepotea. Tukija huku nyumbani sasa kwenyewe, mdomo wake bwana John ulikuwa unazidi kuvimba maradufu. Zuena alianza kuingiwa na hofu, alivaa nguo zake haraka na kisha kutoka nje. Alikuwa anataka kuanza kukimbia lakini alisita. Aliamua kuita usafiri uliwachukua na kisha kuwapeleka hospitali. Zuena alimweleza Dr. Samson kwamba ghafla tu mdomo wa John ulikuwa umeanza kuvimba kama hivyo. Dr. alimwandikia dawa na kisha kumpatia. Nenda kampatia hizi dawa atumie. Na kama umeanza kuvimba tu ghafla, bila shaka itakuwa ni allergy na kitu fulani ambacho amekula kitoa kimemdhuru, na zinasaidia sana hizi dawa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samson. Mr. John alianza dozi pale pale, waliaga pale hospitali na kisha kuondoka. Nenda nyumbani kapumzike. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Na John alikuwa anataka azungumze jambo lakini alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza. Acha maswali bwana, kapumzika nyumbani sawa. Alizungumza pale Zuena kwa ukali. Ilipita bodaboda na kisha kumbeba John na kisha iliondoka zake. Yaani wewe unazama chumvini tu bila kujua afya yangu iko vipi? Utakufa bure mshenzi wewe. Alikuwa anazungumza pale Zuena wakati Mr. John alikuwa anaondoka na bodaboda kumpeleka nyumbani. Zuena aliangalia saa yake na muda ulikuwa umetimia. Ulikuwa ni muda wa kwenda kukutana na hawara wake Hasani. Alichukua simu yake na kisha kumpigia bodaboda mwingine, na kabla bodaboda haijaja ghafla alianza kukohoa kwa nguvu. Kichwa chake kilianza kumuuma pamoja na kifua pia. Ikabidi sasa arejee tena pale hospitali. Mara baada ya kujieleza, daktari akamshauri apime HIV. Zuena alikataa kabisa kupima hicho kipimo, lakini mara baada ya kushauriwa sana alikubali. Ni kweli kabisa alikwenda maabara, walichukua sampuli ya damu kwa ajili ya vipimo. Haikuchukua muda mrefu sana, majibu yalikuwa tayari. Zuena alikutwa alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi. Alikuwa na gono pia. Kwa hivyo sasa jitahidi mapema kabisa uanze kutumia dawa ya kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Taratibu zake ni kama vile ambavyo nimekuelekeza tu. Ukiyafanya hayo yote utasajiliwa na utakuwa unapewa dawa bure kabisa kila mwezi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samsoni. Zuena kusema kweli kabisa alishiwa nguvu. Kinyonge sana, alianza kutembea kurejea nyumbani. Aliipita bodaboda ambayo alikuwa ameiita mwenyewe. Alikuwa anawaza ni wapi alipopata virusi. Dada, vipi tena, mbona umeniita hapa alafu unatembea kwa mguu tena? Alikuwa anauliza pale swali dereva bodaboda. Zuena hakumsikia kabisa hata huyo dereva vile ambavyo alikuwa anazungumza. Alikuwa anaendelea kutembea tu. Ni wazi kabisa kwamba kichwa chake kilikuwa mbali kabisa kimawazo.
Bodaboda alimfuata na kisha kumtikisa Zuena. Dada, vipi tena na kusemesha umeniita hapa alafu naona hata unijali vipi tena? Zuena alishtuka mara baada ya kutikiswa, akarejea kwenye bodaboda, walipanda na kisha kuondoka. Nimepata wapi virusi vya ukimwi jamani? Na mbona wateja wangu wengi huwa wanatumia kinga? Alikuwa anajiuliza vile maswali Zuena. Wakati anaendelea kujiuliza maswali kama hayo, alikumbuka tukio la kubakwa na Bwana Hussein kule wakati amekamatwa na Afande Musa. Atakuwa aliniambukiza yule jamaa aliyenibaka siku ile. Alikuwa anawaza vile tu Zuena. Habari ya kukutana na hawara wake Hasani sasa ilikuwa imekwisha. Ikabidi arejee tu nyumbani. Mr. John yeye mara baada ya kufika nyumbani alimkuta Mary alikuwa amekaa mbele ya nyumba. Alishtuka kweli kweli Mr. John na kurejea nyuma. Alikuwa anataka kujificha ili kusudi asionekane, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshachelewa. Mume wangu, Mary alikuwa anaita vile na huku alikuwa anamkimbilia John. Mume wako nani tena Mary? Alikuwa anazungumza vile Mr. John kwa tabu kwa sababu mdomo wake ulikuwa umevimba kweli kweli. Alimsukuma Mary kama mzigo na kisha alianguka chini. Mary alijiinua pale chini na alikuwa anajua ni wazi kabisa kwamba Mr. John alikuwa anamchukia kwa sababu ya wanawe. Alikuwa anajua vifo vya watoto wake vimemfanya John awe kama vile. Samahani sana mume wangu John, naomba unisamehe. Alikuwa anazungumza pale Mary na huku alikuwa anamsogelea John na kumshika miguu. Mr. John alimshika na kisha kujaribu kumtoa, lakini alishindwa. Maumivu makali ya mdomoni mwake yalimfanya asiwe na nguvu kabisa Mr. John. Mary aliendelea tu kumshika mguu wake na kumwomba samahani. Mary akiwa anaendelea kumshika miguu yake bwana John, ghafla Zuena alifika pale na jambo aliwapita bila hata kuzungumza jambo lolote. Mr. John alishangaa kweli kweli. Alijitutumwa na kisha kumsukuma Mary pembeni. Mary aliangua kilio. Majirani walianza kuja pale kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. John alikwenda kumfuata Zuena kule ndani ambako alikuwa ameelekea. Baby, mbona hivyo tena? Alikuwa anauliza vile swali Mr. John kwa tabu kweli kweli, kwa sababu mdomo wake ulikuwa umevimba, kwa hivyo hakuwa anaweza kuzungumza vizuri. Mimi sitaki kabisa ugomvi John, wala sitaki kabisa makelele. Naomba huyo mwanamke aondoke hapo nje mara moja. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Alijitupa kitandani na kujifunika shuka gubi gubi. Mr. John alitoka nje kwa hasira, alimshika Mary na kisha kumsukuma atoke. Majirani walijaribu sana kumtetea lakini ilishindikana. Hata ukisema kitu gani haitaweza kabisa kusaidia. Mume wako ameshaamua kuishi na Zuena. Kwa hivyo kwangu uoge na kubadilisha nguo zako kwanza. Alikuwa anazungumza pale Mama Ashura jirani yao. Kinyonge kabisa Mary alikubali. Aliondoka na Mama Ashura kuelekea kwake. Walimwandalia maji kwa ajili ya kuoga. Akiwa mezani anataka kula chakula, kumbukumbu za watoto wake zilimjia. Akaweka kijiko chini kwa sababu hakuweza kabisa kuendelea kula. Hapana, siwezi kabisa kuendelea kula wakati watoto wangu hawapo hapa. Nahitaji kuyaona makaburi yao, Anastasia pamoja na Alina. Alikuwa anazungumza pale Mary na huku machozi yalikuwa yanamtoka. Ni kweli kabisa walimchukua na kisha kumpeleka katika eneo ambalo walikuwa wamezikwa watoto wake Anastasia pamoja na Alina. Taarifa za kuonekana kwa Mary mtaani ziliwafikia wazazi wake. Haraka sana waliwahi kwenda kumuona. Walimkuta alikuwa kule makaburini kwa watoto wake. Pole sana mwanangu, alikuwa anazungumza pale mama yake na Mary, na huku alikuwa anamkumbatia mtoto wake. Walikumbatiana kwa dakika kadhaa na huku walikuwa analia. Machozi aliwatoka kama maji. Akiwa amemkumbatia tu mama yake Mary, kichefuchefu kikali kikaanza kumshika. Alimwachia mama yake na kisha kwenda kutapikia pembeni. Ni kitu gani tena hiki mwanangu? Isije ikawa una ujauzito tena? Alikuwa anauliza vile swali mama yake na Mary. Wazazi wa Mary walimshukuru sana Mama Ashura kwa upendo wake wa kumsaidia mtoto wao Mary Waliondoka na Mary kurejea nyumbani. Njiani Mama Mary alimsogelea mtoto wake na kisha kumuuliza, Mary mwanangu. Alikuwa anaita vile mama yake na Mary. Abe mama, ni kwamba una ujauzito au? Kwa nini unasema kama hivyo mama? Kwa sababu umebadilika sana mwanangu. Na mtu mzima kama mimi ni rahisi sana kujua ni kwa nini umebadilika kama hivyo. Kusema kweli mama, hata mimi sielewi kabisa. Na akili yangu haiko vizuri kabisa hapa nilipo. Tutazungumza vizuri mara baada ya kufika nyumbani. Lakini sasa ulikuwa wapi Mary? Kwa sababu tumekutafuta siku nyingi sana bila kuwa na mafanikio. Mama, kusema kweli kabisa hata mimi sielewi nilikuwa wapi. Nimejikuta tu nipo katika msitu wa Panasa. Hata sielewi kabisa nilikwenda vipi huko. Umejikuta uko katika msitu wa Panasa? Ilikuwaje tena mwanangu? Kwa sababu ule msitu unatisha sana. Ni kweli kabisa wanatisha sana mama. Lakini inaonyesha kwamba kuna watu wanakwenda kule, kwa sababu niliona kabisa kulikuwa na mikate kule ndani. Sasa ni nani aliyekupeleka huko msitu ule mwanangu? Hata sielewi kabisa mama. Alikuwa anajibu vile Mary. Walikuwa wanazidi kuzungumza mambo mengi sana njiani. Mama Mary hakusubiria wafike nyumbani. Alimsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko mtaani. Alimsimulia pia kuhusu maisha ya Zuena pamoja na mumewe John. Mara baada ya Mary kuondoka sasa, ugomvi huko nyuma ulizuka kati ya Zuena pamoja na Mr. John. John, uliniambia wazi kabisa kwamba mke wako hawezi kurejea tena, si ndio? Mbona sasa amerudi? Huoni kama umenidhalilisha sana wewe? Zuena alikuwa anazungumza vile, na kutokana na maumivu ya mdomoni ambayo John alikuwa anayapitia na mdomo wake kuvimba pia, Mr. John alikuwa anashindwa kuzungumza vizuri. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Kwa taabu John alikuwa anazungumza vile. Mimi sina chochote cha kukusamehe John. Naondoka zangu kuanzia sasa hivi na kuacha hapa uendelee kuishi na mke wako tu basi. Hapana Zuena, naomba nisamehe sana. Nitaishi vipi sasa bila wewe? Huoni kama utanipatia wakati mgumu sana Zuena? Alikuwa anazungumza pale John kwa kujikaza na huku alikuwa analia machozi. Huo wakati mgumu utajipatia wewe mwenyewe. Nilikwambia wazi kabisa kwamba kama mke wako akija basi nitaondoka. Na ni kweli kabisa mke wako kaja. Niendelee kukaa hapa sasa kutafuta kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Zuena. John alikuwa anaendelea kumbembeleza Zuena kwa kumpatia maneno mazuri ili kusudi abaki. Hatimaye sasa Mr. John alifanikiwa kumtuliza Zuena. Zuena alikubali kubaki. Alimpatia John masharti mengine magumu. Pamoja na kukubali, lakini kichwani mwake Zuena alikuwa ameshapanga mambo yake binafsi. Majibu ya hospitali kwamba alikuwa amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuonekana kwa Mary pale nyumbani kulimpatia mipango mipya kabisa Zuena. Dawa ambazo alikuwa anatumia Mr. John zilikuwa zinamsaidia kupunguza uvimbe wa mdomo na hata maumivu alikuwa hayasikii tena. Majira ya saa 1 za jioni Zuena alitoka na kisha kwenda duka la madawa kununua dawa. Haikufahamika kabisa zilikuwa ni dawa za kazi gani, lakini alinunua na kisha kurejea nazo nyumbani na kuingia nazo jikoni kupika. Siku zote alikuwa hapiki chakula Zuena. Chakula siku zote walikuwa ananunua tu magengeni basi. Kwa sasa kitendo cha kumwona Zuena alikuwa anapika jikoni siku hii ya leo kilimpatia faraja kweli kweli Mr. John. Na mara baada ya kupika chakula Zuena alimtengea mumewe mezani na kwa mahaba makubwa kabisa akawa anamlisha. Mr. John alikuwa anashangaa kweli kweli leo imekuwa vipi? Kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kufanyiwa kitu kama kile hata mara moja. Nilikuwa wapi siku zote jamani kupata raha kama hizi? Alikuwa anawaza vile tu Mr. John, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anafurahia sana moment kama hiyo. Alikuwa anafakamia tu chakula, na kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kula chakula kile, ndivyo pia mwili wake ulikuwa unazidi kubadilika. Taratibu macho yake yalianza kuona giza. Hali ya mwili wake kuishiwa nguvu ilimpatia wasiwasi. Alimzuia mke wake kuendelea kumlisha chakula, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshachelewa.
Macho yake yalianza kupoteza mwanga, alianguka chini na kuanza kukoroma. Mara baada ya Mr. John kuanguka sasa, Zuena alichukua zile pesa zote walizouza nyumba, alichukua na vitu vyake vyote vya muhimu, aliita usafiri na kisha kuvipakia. Majirani walimshangaa kweli kweli, ni kwa nini alikuwa anaondoka na vitu kama hivyo. Ikabidi sasa wamuulize, Zuena, vipi tena mnahama ama? Alikuwa anauliza vile swali Mama Ashura. Hapana, naondoka tu peke yangu na muacha aishi mwenyewe tu na mke wake, alikuwa anajibu vile Zuena. Siku ya pili yake asubuhi na mapema kabisa, John ndio alikuwa anazinduka. Alishangaa kweli kweli kukuta mwili wake ulikuwa ni mzito sana. Alidua sana kutokuwa na vitu vya ndani pia. Akajikaza na kuanza kumuita Zuena. Alitoka mpaka nje lakini hakuona mtu yoyote. Ikabidi sasa arejee ndani. Tumeibiwa. Tumeibiwa jamani, vitu vyote vya ndani tumeibiwa. Alikuwa anazungumza vile Mr. John na huku alikuwa anapiga kelele kwa uchungu. Majirani walifika na kisha kumshangaa Mr. John. John, vipi tena, mbona kelele asubuhi asubuhi? Mama Ashura alikuwa anauliza vile swali. Tumeibiwa jamani, wezi wametupulizia dawa ya usingizi, wametuibia kila kitu. Hata mpenzi wangu Zuena wamemchukua pia. Hata sijui atakuwa amempeleka wapi jamani, naombeni msaada. Alikuwa anazungumza vile Mr. John. Hapana John, hakuna wezi wala majambazi waliowavamia. Vitu vyote vimechukuliwa na Zuena. Amefungasha kila kitu na kisha kuondoka zake. Unasema kwamba Zuena amefungasha kila kitu na kisha kuondoka zake? Hapana kabisa, siamini hilo. Zuena hawezi kabisa kuondoka. Mr. John alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Alikuwa anashika hishi, anaacha, anakaa chini, anasimama, anaingia chumba kimoja na kutoka tena. Mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo muda wote. Jasho lilikuwa linamtoka tu. Jasho lilikuwa linamtoka japo kulikuwa na baridi. Asali wake wa moyo kumkimbia ilikuwa ni habari mbaya sana katika maisha yake. Na hata majirani walipojaribu kumtuliza ilikuwa ni sifuri kabisa. Kwa upande wao wazazi wa John bado walikuwa wanampenda sana Mary. Kwa sasa walipopata taarifa kwamba alikuwa ameonekana, walikwenda kwa ajili ya kumsalimia. Pole sana kwa yote aliyokutokea Mary. Tangu ajali ya moto imetokea, kusema kweli kabisa tulikuwa hatujawahi kuonana. Pole sana kwa watoto wako pia. Na pole sana pia kwa mengine mengi aliyokukuta. Alikuwa anazungumza vile mzee Mbaga. Asante sana baba. Naamini kabisa kwamba Mungu ndio ambaye huwa anapanga yote. Bila shaka ana sababu zake ambazo sisi binadamu hatujazijua bado. Hapana mwanangu, naomba tusimsingizie Mungu. Mengine yanakuaga ni sisi wenyewe tu binadamu. Chukulia mfano hili la mwenzako kuoa. Hili sio jambo la kumsingizia Mungu, ni upumbavu wake mwenyewe kuoa mwanamke mwingine wakati wewe upo. Kwa hili inawezekana lisiwe la Mungu baba. Lakini kivyovyote vile hata mimi naweza kuwa nimechangia. Kama ningekuwa ni mke bora sana kwake, bila shaka asingeoa mke mwingine. Uwe mke bora tena kivipi mama? Mbona ulikuwa ni mke bora sana wakati wote? Hakuna kosa lolote ambalo wewe linakuhusu Mary. Kwa hivyo naomba kabisa usijihukumu wala kujilaumu. Kwanza kabisa sisi tunaendelea kukutambua wewe bado ni mke halali wa Mr. John. Kwa hivyo wewe bado ni mkwe wetu. Alikuwa anazungumza vile baba John, hali ambayo ilimfanya babake na Mary ashtuke kidogo. Hapana kabisa baba John, ukizungumza hivyo utakuwa unakosea. Kwa sababu mtoto wenu tayari ameshaoa mwanamke mwingine. Na tena kamfukuza mtoto wangu kama mbwa kabisa. Kwa hivyo kuendelea kumtambua mwanangu kwamba mkwe wenu itakuwa ni kumzibia tu riziki. Baba Mary alikuwa anazungumza vile. Mary alishtushwa kweli kweli na maneno ya baba yake mzazi. Lakini pamoja na yote, na yeye pia alikuwa anamchukulia John kama bado mumewe. Hakuwa tayari kabisa kuolewa na mwanaume mwingine kwa sasa. Baba, ni kwa nini unasema kwamba itakuwa ananizibia riziki? Kwa sababu hata mimi najua kwamba bado ni mke wa halali kabisa wa John. Amenifukuza tu kwa sababu ya upumbavu wangu niliofanya.
Hasira zake zitakapopungua basi najua tutarudiana. Alikuwa anazungumza pale Mary. Baba Mary alimwangalia mtoto wake kwa jicho kali kweli kweli, lakini hakujibu kitu. Alisimama tu na kisha kuingia ndani. Naomba muondoke. Nikitoka tu ndani nisiwaone hapa jamani, tafadhali sana. Alizungumza pale babake na Mary wakati anaingia ndani. Mary alishtuka kweli kweli kusikia babake alikuwa anazungumza kama vile mbele ya wageni. Aliingia ndani kwa ajili ya kumtuliza baba yake. Lakini sasa kwa nini unafanya kama hivi baba? Hawa watu hawana kosa lolote lile. Kwanza kabisa hata John naye hana kosa lolote lile. Mimi ndio mwenye makosa yote kwa sababu ndio chanzo cha yote. Naomba sana usiwafukuze tafadhali baba. Mary alikuwa anazungumza pale kumtuliza baba yake. Wakati Mary alikuwa anajaribu kumtuliza baba yake, wazazi wa John kuondoa shari wakaamua kuondoka zao. Kuondoka kwa Zuena pale nyumbani kulimpatia kiwewe kweli kweli bwana John. Alikwenda kwenye getu ambalo alikuwa anakaa Zuena kabla, lakini hakukuta kwamba kulikuwa na dalili za kuwepo kwa mtu. Alizunguka mtaani na kumuita Zuena kama mwehu. Mara baada ya kuona kwamba hakuna dalili za kumuona, alianza kuvamia nyumba za watu. Alikuwa anaingia katika kila nyumba ambayo ilikuwa mbele yake na kumtafuta Zuena. Jamani, Zuena wangu nahisi kabisa kwamba yuko humo ndani. Naomba niacheni nikamchukue. Alikuwa anazungumza vile tu bwana John kila pale ambapo alikuwa anavamia nyumba ya watu. Alikuwa analeta fujo pale ambapo alikuwa anamzuia kuingia. Kiburi chake na kung'ang'ania kwake kulipelekea watu wampige. Walimchezesha kichapo bila huruma kabisa bwana John. Acha upumbavu kabisa wewe. Mapenzi yako wewe binafsi yasije kutusumbua sisi wengine hapa. Aliyekuambia kwamba malaya wako kaingia humu ndani ni nani? Alikuwa anafoka vile bwana Mustafa ambaye huyu alikuwa anamkwida shati na kumsukuma chini. John alisimama, alimfuata Mustafa na kisha kumshika, lakini kabla hajafanya lolote alipigwa mtama pale pale. Akiwa hajatulia bado chini, alishindiliwa na teke la mgongo. Watu waliofuata Mustafa na kisha kumsihi amwachie John. Kichovu kabisa bwana John alisimama. Alianza kumuita Zuena, lakini bado hakufanikiwa kabisa kumuona. Tukielekea upande wa pili nyumbani kwake na John kwa baba yake mzee Mbaga, huko nako kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Mtoto wenu amekuwa ni kichaa sasa, msaidie jamani. Yule mwanamke hata sijui kampatia kitu gani. Alikuwa anazungumza pale mzee Saidi ambaye huyu ni rafiki yake na mzee Mbaga. Na huo kichaa ameutaka yeye mwenyewe. Wacha tu awe kichaa. Sisi tulishanawa maji kuhusu yeye muda mrefu tu. Hata akifa hatuwezi kabisa kuhangaika naye. Hata yeye pia alijiapiza kama hivyo mbele yetu. Pamoja na mzee Mbaga babake na John kukataa kabisa kujihusisha kwa lolote na mwanae John, lakini mke wake bado moyo wake ulikuwa unavuja damu kwa uchungu. Alikuwa anaumia sana kusikia kwamba mtoto wake John amekuwa kichaa kama hivyo. Huku kwa wazazi wa Mary, wao walimpeleka Mary hospitali. Mabadiliko katika mwili wake yalianza kuwatisha. Muda waliokuwa na Zula porini, bila shaka mengi yalikutokea. Hata mwili wako pia kila siku unabadilika sana. Ni vizuri ukawa wazi kwa daktari. Zungumza kila kitu ambacho kilikutokea. Alikuwa anazungumza vile mamake na Mary. Mary alitikisa kichwa ishara ya kukubaliana tu na mamake kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Hatimaye sasa mgonjwa mpotevu Mary amepatikana. Karibu sana, alizungumza pale Dr. Samson mara baada ya kumuona Mary alikuwa anaingia pale hospitali. Asante sana dokta. Ni kwa nini ulitotoroka? Kwa sababu kusema kweli kabisa ulitupatia wakati mgumu sana. Alikuwa anauliza pale swali Dr. Samson. Kusema kweli kabisa dokta, kile ambacho kilitokea hata mimi sikielewe. Naomba sana mnisamehe kwa usumbufu ambao nilioleta. Usijali kabisa kwa hilo. Alikuwa anazungumza pale dokta. Mara baada ya maongezi hapa na pale, wanafanyia vipimo vyote Mary. Mwili wako hauna tatizo kabisa Mary, lakini tuko na taarifa nzuri sana kwako. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samson. Taarifa gani hiyo dokta? Una ujauzito wa miezi 2.
Hongera sana kwa hilo Mary. Mary alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Alijiziba mdomo wake kwa mikono kuonyesha mshangao. Lakini pia huu ujauzito ulikuwa nao tangu kipindi kile ambacho alikuwepo hapa hospitali, na hatukufanikiwa kabisa kukujuza kwa sababu hali yako haikuwa nzuri kwa muda ule. Taarifa hii haikuwa ni nzuri kabisa kwa Mary, kwa sababu alikuwa anajiona kama alikuwa ni mwenye gundu. Ujauzito? Yaani mtoto mwingine tena? Hapana, sistahili kabisa kuwa na mtoto mwingine. Yaani kwa gundu langu nilonalo naweza kupoteza kabisa hata hiki kiumbe. Nifanye kitu gani sasa? Ama nitoe? Alikuwa anajiuliza pale maswali Mary, na huku machozi yalikuwa yanamtoka mashavuni. Machozi ya Mary yalimfurahisha kweli kweli Dr. Samson. Alikuwa anafikiria kwamba Mary alikuwa anatoa machozi ya furaha, lakini kumbe mwenzake alikuwa anajutia kwamba ni kwa nini alikuwa amepata ujauzito. Alimshika mkono na kisha kumpatia hongera. Hongera sana Mary, na Mungu amekuwa mwema sana kwako. Alikuwa anazungumza pale dokta. Mary alitoa mkono wa daktari na kwake haikuwa ni habari njema kabisa. Kwake alikuwa anaona kwamba alikuwa anakataliwa. Dunia ilikuwa na mkatili. Dokta, unasema kwamba hongera? Hongera ya kazi gani sasa? Ni lazima nitoe tu hii mimba. Alikuwa anafoka vile Mary. Dokta alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kauli kama ile kutoka mdomoni kwa Mary. Alimsogelea Mary na kisha kumkumbatia kwa nguvu. Punguza hasira kwanza Mary, sawa? Hebu jitulize kwanza begani kwangu. Usizungumze neno lolote lile na usiwaze jambo lolote lile. Shusha pumzi zako kwa nguvu. Vuta hewa ndani na kisha itoe kwa nguvu kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samsoni. Mary akajitoa kwenye mwili wa dokta na kisha kupiga magoti. Dokta, naomba nisaidie sana niweze kutoa huu ujauzito. Naomba sana dokta nisaidie katika hili. Alikuwa anazungumza pale Mary na huku alikuwa analia machozi. Dr. Samson alimwangalia Mary bila kuelewa afanye kitu gani. Akiwa amemkazia macho, macho yao yalikutana. Uzuri wa macho yake Mary ulimfanya Dr. Samson aone aibu. Alikwepesha macho yake na akawa anamwangalia kwa wizi tu. Kwa mara ya kwanza kabisa Dr. Samson aliona jinsi ambavyo Mary alikuwa ni mzuri. Ni kwa nini unataka kutoa ujauzito Mary? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Samson. Nataka tu kutoa, sina sababu. Alikuwa anajibu vile Mary. Hapana Mary, kama unaogopa mwenye mimba ataikataa, basi nipatie mimi, hakuna shida. Nifanye mimi niwe baba wa hii mimba, wala hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samson, hali ambayo ilimfanya Mary aishie kuguna tu. Usigune Mary, mimi niko serious kabisa katika hilo, wala sitani. Nipo tayari kulea ujauzito wako, na ukitaka niko tayari kukufanya hata uwe mke wangu pia. Hapana dokta, hilo halitawezekana kabisa kwa sababu nampenda sana John. Japo ameshaoa mke mwingine tayari, lakini nampenda sana na siko tayari kumuumiza tena. Nimemuumiza sana mume wangu kwa sababu uzembe wangu umepelekea watoto wetu wote wamefariki dunia. Nimemuumiza sana John, siko tayari kuona anaendelea kuumia tena. Lakini si tayari ameshaoa mwanamke mwingine ama? Ndio, ni kweli kabisa ameshaoa mwanamke mwingine, lakini amefanya hivyo kwa sababu ya hasira tu. Hasira zake zitakapopungua basi atanichukua na mimi tena. Sasa ni kwa nini unataka kutoa ujauzito kama ni hivyo? Dr. Samson alikuwa anamuuliza pale swali Mary. Nataka nitoe tu kwa sababu najihisi nina gundu. Nikizaa mtoto atakufa tena na nitamuumiza sana John tena, na mimi siko tayari kabisa kumuumiza. Alikuwa anazungumza pale Mary. Dr. Samson alibaki mdomo wazi asijue kabisa azungumze kitu gani. Maneno yake Mary ambayo alikuwa anazungumza yalikuwa yanamchanganya sana dokta. Basi kama hutaki John aumie, naomba usitoe kabisa ujauzito. Nipatie muda na mimi nitajua kitu gani ambacho utafanya. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samson. Mary alikubaliana na Dr. Samson na kisha kutoka ofisini.
Alikutana na mama yake akiwa anamsubiria pale nje na kisha waliondoka. Tukielekea upande wa pili, Bwana Osmond ndio kijana aliyekuwa amenunua nyumba ya John siku chache zilizopita. Muda ulikuwa umefika na sasa alikuwa anahitaji nyumba yake. Bwana John hakuwa na jinsi, ilibidi ahame tu kwa sababu ni kweli nyumba hii alikuwa ameiuza. Alihama na kisha kurejea kwa wazazi wake. Hapana kabisa John, kuja kuishi hapa kwetu haiwezekani. Naomba utoke nyumbani kwangu mara moja. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli Mr. Mbaga ambaye ni baba yake na John. Lakini sasa nitakwenda wapi tena baba? Kwa sababu mtu niliyemuuzia nyumba akaja kuchukua nyumba yake, nitakwenda wapi sasa? Alikuwa anajibu vile Bwana John. Unataka na kuhifadhi mara ngapi John? Ni mara ngapi umekuja hapa kuomba msaada na mimi nakusaidia muda wote? Kwa sasa inatosha kabisa John. Msaada niliokupatia mpaka sasa ni mkubwa sana. Tafuta mbinu ya kuweza kujisaidia wewe mwenyewe kama mwanamume. Mzee Mbaga alikuwa serious kweli kweli na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hakuwa anataka kabisa mzoea na mwanae. Alimtimua kweli bila huruma kabisa. Mama John akiwa jikoni alikuwa anasikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Pamoja na makosa yote ya mtoto wake ambayo alikuwa amefanya mpaka kuwadharau kabisa wazazi wake wakati ule, lakini bado mama huyu hakuwa tayari kabisa kumuona mtoto wake anateseka. Mara baada ya Mr. John kuondoka, mama huyu akamfuata mumewe Mr. Mbaga. Kusema ukweli kabisa, naumia sana mume wangu. Mtoto ataishi vipi wakati hana popote pa kuelekea? Nakuomba sana umsamehe tafadhali. Alikuwa anazungumza vile mama John. Hapana kabisa mke wangu, najua ni kweli kabisa unaumia sana, lakini nafanya haya yote kwa ajili yake yeye. Akiumia sana atajifunza sana jinsi gani dunia inakwenda. Bila kuumia hawezi kabisa kujifunza. Kwa hivyo mwacha aende akajifunze maisha ya mnyoshe ili kusudi arejee kwenye mstari. Lakini pamoja na yote mume wangu, kumbuka kwamba yule ni mtoto wetu sisi, na amekaa katika tumbo langu miezi 9. Naweza vipi kumuona akiwa kama vile? Ninaanza vipi kumwacha vile wakati mama yake nipo hai kabisa na uwezo wa kumsaidia ninao? Alikuwa anazungumza vile mama yake na John kwa uchungu kweli kweli. Mke wangu, kuanza hivyo unakosea sana. Unajua katika maisha kuna muda lazima mtu apitie magumu ili kusudi aweze kujifunza na kurejea kwenye mstari. Maumivu anayopitia John ni lazima apitie. Alikuwa anazungumza pale Mr. Mbaga. Kwa shingo upande sasa mama John alikubali kile ambacho alikuwa ameambiwa, japo kama mama maumivu yalikuwa ni makubwa sana katika moyo wake. Mr. John hatimaye sasa alikuwa anakosa kabisa hata sehemu ya kulala. Akawa anazunguka tu mtaani kila kukicha kama kichaa. Kumbukumbu ya matukio ya nyuma, hasa jinsi vile ambavyo alichoma moto nyumba yake mwenyewe, yalikuwa yanamtoa machozi kweli kweli. Alikuwa anajuta sana, alikuwa anajiona mpumbavu sana. Lakini pamoja na kujuta bado alikuwa anamlilia Zuena. Lakini pamoja na kujuta kote bado alikuwa anamlilia Zuena. Upendo wake kwa Zuena ulikuwa ni mkubwa sana, haukuwa na mipaka hata kidogo. Uko wapi Zuena wangu jamani? Ni kwa nini umeniacha mume wako anadhalilika mtaani kiasi kama hiki? Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Bwana John. Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, hali yake ndivyo ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Alikuwa analala kwenye mabanda ya mama ntilie tu usiku kucha. Mara nyingi alikuwa analala bila kula kwa sababu alikuwa anakosa chakula. Kukosa sehemu ya kulala kulifanya dhoofu sana mwili wake. Siku mbili zilipita bila John kula kitu chochote cha maana. Jua lilikuwa linampiga utafikiri lilikuwa lina visa naye. Njaa kali ilikuwa inamshika. Akiwa anapita sokoni siku moja aliona samaki sato alikuwa anakaangwa na kuwekwa kwenye sinia. Uvumilivu kamshinda kabisa Mr. John. Hakuwa tayari kabisa kufa kwa njaa wakati chakula alikuwa anakiona. Alikwapua samaki wawili na kisha kukimbia. Muuza samaki alianza kupiga kelele kuita watu kwamba kulikuwa na mwizi. Watu walianza kumfukuza sasa Mr. John. Ndani ya dakika 2 tu alikuwa ameshamkamata. Walimpatia kipigo cha mbwa mwizi.
Watu walikuwa wanapiga kelele kwamba John auawe kwa sababu alikuwa ni mwizi. Lakini kabla hata hawajamchoma moto, polisi walifika, walimchukua na kisha kuondoka naye. Kwa sasa bwana John umeamua kuwa kibaka, si ndio manake? Alikuwa anazungumza bila Afande Musa. Askari waliondoka na John na kumpeleka hospitali kumtibia majeraha. Katika upande wake Mary, yeye alikuwa ofisini kwa Dr. Samsoni. Alikuwa amefika kupata maelezo kwa dokta. Dokta, mbona ujauzito sasa unazidi kukua tu alafu uko kimya tu? Huoni kama unitendei haki? Na hali yangu sio nzuri kabisa. Na unajua kabisa kwamba siko tayari kuzaa kwa sasa. Nitaketesa tu hichi kiumbe bila kuwa na sababu. Alikuwa anazungumza pale Mary. Dr. Samsoni hakuwa tayari kabisa kwa hilo. Alimshauri azae, yeye atamlea mtoto vizuri kabisa.